Kwanza niseme ninawaambia wanachadema wote, lakini si tu wanachadema na Watanzania wote wanaopenda haki, uhuru na maendeleo ya watu. Naomba niwaambie Chadema ni chama sahihi na kiko na mwelekeo sahihi na kinajipanga kwa usahihi. Kwa hiyo waendelee kutuunga mkono popote nchini, popote katika mkoa wetu wa Njombe, katika kata zote 107, waendelee kukijenga chama bila kuyumbishwa na mazingira yoyote ambayo wanayaona. Bahati mbaya sana, naomba pia niwatake rai vyombo vya dola kuacha kunyanyasa watu ambao wana mawazo tofauti na wao. Moja kati ya ajenda ya chama taifa ni katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Tumegundua changamoto nyingi tunazokabiliana nazo za kiuchaguzi ni matokeo ya kuwa na tume ya taifa ya uchaguzi. Sasa tutakapokuwa na tume huru ya uchaguzi, obviously tutakuwa na uchaguzi ambao ni huru. Na niseme tu, waandishi wa habari, niseme tu, leo hakuna uchaguzi ambao tunafanya tukishindana CCM. Leo tunafanya chaguzi kati ya Chadema na dola. CCM wakiwa wamejificha mgongoni mwa dola. Na ndio changamoto inapokuja. Lakini ukweli ni kwamba hakuna CCM. CCM ilishakufa muda mrefu. Wanategemea nguvu za dola. Na ndio maana kuna kiongozi mmoja ambaye na yeye saizi ni mwananchi raia wa kawaida kabisa, alisema sisi tunabaki madarakani kwa nguvu ya dola, lakini naona yeye haijamsaidia kubaki kwenye dola kwa sababu na yeye ameshushwa. Nafikiri mnamfahamu. Sitaki kumtaja jina lake, nitaendelea kumjadili kwenye mambo ambayo hata kwa kiwango fulani tunaanza kuona mwanga. Tunauona mwanga katika giza lililokuwa limetanda, lakini tu niseme bado hatutajiridhisha wala hatutaridhika na mazingira tunayoona theoretical. Tutajiridhisha pale tutakapoona mazingira ambayo yako practical. Nikiwa na maana kwamba kinachosemwa tunatamani kiwe kwenye uhalisia. Leo ninamuona mkuu wa nchi ambaye yupo sasa anaongelea kwamba nitahakikisha demokrasia katika nchi hii. Sasa ili tujiridhishe na ili turidhike kwamba hilo analolisema ndo linaloishi, ni pale tutakapoona mikutano ya hadhara ambayo ni matakwa ya kikatiba, ni haki ya kikatiba, tuone imeruhusiwa nchini. Lakini pili, pale tutakapoona chaguzi zimekuwa huru na haki, tutajiridhisha kwamba tumeuona mwanga. Lakini tatu, iko demand ambayo tunaweza tukasema ndo ya kwanza, tunahitaji tume huru ya uchaguzi. Kumbuka, ni Tanzania pekee duniani yenye tume ya taifa ya uchaguzi. Naomba unoti vizuri hapo tofauti yake. Iko tume huru ya uchaguzi ndo ambayo ina apply kwenye nchi karibu zote za kidemokrasia duniani. Lakini Tanzania pekee ndo tuna tume ya taifa ya uchaguzi. Ndipo shida ilipo. Hii tume ya taifa mwenyekiti wake anateuliwa na mwenyekiti na rais ambaye ni mwenyekiti wa chama cha siasa, ambaye wakati huo unapofika uchaguzi wakati mwingine ndo mgombea. Hivi natarajia kutakuwa na jambo jema hapo? Tunalenga tu. Mkurugenzi wa hiyo tume ya taifa ya uchaguzi anateuliwa na mwenyekiti wa chama cha siasa ambaye wakati huo huo ni mgombea. Hiyo hatutakuwa tayari kujiridhisha kwamba tunauona mwanga. Ili tuone mwanga kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sasa, lazima tuone kwamba yuko tayari kuruhusu mchakato kwanza wa katiba mpya ambayo obviously kutakuwa na tume huru ya uchaguzi. Na kama unavyojua, mahali popote, eneo lolote, Ili mambo yaweze kwenda sawa, lazima liwe na ajenda. Kwa hiyo kwa mujibu wa kikao chetu cha baraza la uongozi tulilolifanya mwanzoni kabisa mwa mwaka huu, tulizibeba ajenda kuu nne katika mkoa wetu. Ajenda ya kwanza ilikuwa ni kuhakikisha kwanza tunaziratibu mali zetu za chama zote zilizoko ndani ya mkoa wa Njombe ili kuhakikisha usalama na ulinzi wa mali zetu. Lakini ajenda ya pili ilikuwa kusimamia uwepo wa ofisi za kudumu za chama chetu, kwamba kila jimbo katika mkoa wetu liwe na mkakati na mtazamo wa moja kwa moja wa ujenzi wa ofisi. Na niseme tu katika hili ninafarijika leo ninaposimama kama katibu wa mkoa wa Njombe, ninafarijika kusema ajenda hii imepata mashiko, kwa sababu kila eneo sasa linaongelea na tunaendelea na ujenzi wa ofisi. Kwa hiyo ni fahari yetu tunapoongelea miaka 29 ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika mkoa wetu wa Njombe, tunayo faraja kwamba katika majimbo yetu yote 6 tuna ujenzi wa ofisi zetu za chama. Lakini ajenda yetu ya tatu ilikuwa kuhakikisha tunazunguka mkoa mzima wenye kata 107 wenye majimbo ya uchaguzi 6, lakini likiwa na wilaya 4. Basi huko kote tunapita na kutembelea kuona hali ya kisiasa ya chama chetu. Kama mnavyojua, najua mnafahamu kwamba siasa katika nchi yetu hazikukaa katika mazingira fulani ambayo ni rafiki. Lakini pamoja na hilo, kama mkoa tunatambua kwamba bado tuko imara katika mkoa wetu. Kwa hiyo vitu tunavyofanya sasa ni kwenda kuangalia uhai na maendeleo kwa ujumla wake wa chama. Hiyo ni ajenda, na hata hivi tumeanza kuifanya. Wiki iliyopita nilikuwa Makete. Hali ya chama ni nzuri, tunafarijika kusema tunapofika miaka 29 ya chama chetu pamoja na misukosuko yake yote, lakini bado chama kiko imara sana. Lakini ajenda yetu ya nne ilikuwa ni kuhakikisha sasa nafasi zote za chama zinakuwa zimejazwa. Inawezekana kama mnafahamu, kuna kipindi kulikuwa na ile zoezi la uungaji wa juhudi ambazo hata hazipo. Watu wengine kwenye waliokuwa na nafasi waliweza kuachia nafasi zao, lakini tumesema katika kusherekea siku ya miaka 29 ya chama chetu, miaka 29 ya chama chetu, lazima kila nafasi kuanzia ngazi ya chini kabisa ambayo ni ngazi ya msingi, ngazi ya tawi, ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, majimbo na mkoa zinakuwa zimejazwa. Sitaki kuongelea ngazi iliyo juu yangu, lakini ninaamini ni ajenda ya chama, lakini sisi kama mkoa tumedhamiria kuzifanya hizo. Katika miaka hii 29 hizi ajenda nne tunahakikisha lazima ziwe zimekamilika. Kama unavyojua, mahali popote palipo na safari, huwezi ukakutana na safari ambayo ina mteremko peke yake. Na Waswahili wanasema ukiona kuna mteremko ujue kuna wakati utakutana na mlima. Kama chama cha siasa ambacho malengo, kama unavyojua, malengo ya chama chochote cha siasa duniani ni kushika dola. Misukosuko ilianzia hapo, kwa sababu chama chetu kimejiimarisha na kiko tayari kuchukua dola, na kwa sababu hiyo walioko kwenye dola hawakuwa wepesi sana kukubali na jambo hilo. Kwa hiyo hilo limetupitisha katika vipindi ambavyo ni vigumu, lakini pia tumeendelea kuimarika.
Na pengine kuna shughuli zote mtazifanya kuelekea siku hii ya birthday ambayo ni hapo kesho?
Ndio, kama unavyotuona tuko hapa, sio kwa bahati mbaya na sio kweli kwamba labda tulikuwa tunawasubiri ninyi. Tuko hapa kama mnavyoliona jengo letu, tuko kwenye harakati za ujenzi. Nilisema katika ajenda yetu namba 2 ya mkoa kwamba tunahakikisha ofisi Mkoa unakuwa na ofisi yake iliyokamilika. Kama mnavyoona tuna ofisi ya kisasa kabisa nzuri. Na niseme tu watani zetu, maana huwezi ukawa kanisani unahubiri usimtaje shetani. Vivyo hivyo huwezi ukaiongelea Chadema, sisi Chadema tusimtaje CCM. Wao hawana jengo walilojenga wao. Majengo wanaotumia leo, wanaojinasibu kwamba wana ofisi, ni yale yaliyojengwa na baba zetu wakati wa chama kimoja. Yale majengo yamejengwa na kodi za Watanzania, chama kikiwa kimoja. Lakini sisi tunataka katika kutimiza miaka yetu miaka 29 ya chama chetu, lazima katika mkoa wetu kila jimbo, mkoa na kata, na ikiwezekana hadi kwenye matawi kuwe na ofisi huko zilizojengwa kwa nguvu za wanachama wenyewe.
Kiachana na ujenzi wa ofisi hii ambayo inaonekana hapa, kuna vitu gani vingine ambavyo mnajivunia kwa Njombe miaka 29?
Kwa Njombe kwanza tunaweza tukasema tumetoa elimu ya uraia ya kutosha kwa watu. Watu wanajua sasa ni nini wanachopaswa kufanya. Hiyo moja. Lakini mbili, watu sasa wanazijua haki zao. Sisi kila tunapokuwa, moja kati ya kazi tunayoifanya ni kutoa elimu. Kama mnavyojua, unapoishi mahali popote, usimfundishe mtu, usimpe mtu samaki, mfundishe mtu kuvua samaki. Chadema tumeifanya kazi hiyo kwa weledi wa kutosha. Tunafundisha watu wazijue haki zao za msingi, wajue kwamba pia popote wanapokuwa wanahitaji vitu kama vitatu hivi ambavyo pia ni ajenda yetu ya kitaifa ya chama, kwamba tunahitaji uhuru wa watu, haki, tunahitaji pia na maendeleo ya watu, lakini pia demokrasia ikiwa ndo msingi wa hayo yote. Kwa hiyo haya tumewafundisha watu wetu kwa kiwango cha kutosha.
Vipi kuhusu kuchangia maendeleo? Chama chenu kimechangia kwa kiasi gani maendeleo ambayo serikali inatekeleza, lakini kama kuisimamia serikali, kuikumbusha?
Na kwa hili tena, hili nasema kwa ujasiri mkubwa kabisa, kwa sababu kwanza kupitia chama chetu 2015 2020 mimi nimekuwa diwani wa kata mojawapo katika mkoa huu wa Njombe. Moja kati ya vitu tulivyovifanya ni kushauri serikali kuona inatengeneza mazingira rafiki kwa Watanzania ili Watanzania waone wako mahali sahihi ambapo wanapaswa kuishi. Niseme tu miaka mitano iliyopita naweza nikasema hali ya kisiasa ilikuwa ni giza kulingana na watawala. Kwanza walitamani watu wengine wasiseme, walitamani watu wengine wasione maovu. Lakini mbaya zaidi, watawala wao waliona wao ndo mahakama, wao ndo polisi, wao ndo magereza, wao ndo sheria. Kwa hiyo walikanyaga sheria wanavyozitaka, walikanyaga haki za watu wanavyotaka. Lakini mimi niseme tu, maandiko katika Biblia yanasema Mungu hadhihakiwi, chochote apandacho mtu ndicho atakachokuvuna. Itoshe tu kusema Mungu amejibu. Niseme kwanza, niseme tu hatukuyumba. Ndio maana hadi leo tupo. Hatukuyumba kwa sababu zifuatazo. Chama kilipopitia magumu hayo kilipata nafasi ya kujitafakari. Tuliondoka kwenye siasa za majukwani tukarudi kwenye siasa za kiuchambuzi. Tuliporudi kwenye siasa za kiuchambuzi zilitupa picha ya moja kwa moja kwamba yupi ni mtu sahihi tunayetakiwa kwenda naye. By the way, niseme ninafurahi kusema hadi sasa tunaadhimisha miaka 29 ya chama chetu tukiwa tumejuana ni wapi wanasiasa wa matumbo yao, ni wapi wanasiasa ambao wana dhamira ya kuhakikisha uhuru, haki na maendeleo ya watu vinapatikana.
Kusema tumepiga hatua kubwa sana. Kwanza, akina mama wengi wamepata kujitambua. Akina mama wengi, kwa sababu tumefundishana swala la ujasiriamali, swala la vikundi mbalimbali, akina mama wengi wamekuwa na mwitikio, ila tu kwamba walikuwa wanajificha ndani kutokana na hali halisi ya utawala wa nchi yetu. Ndio maana walikuwa wanafanya vitu vyao chini chini, hawajitokezi nje hadharani. Lakini kwa hali ya kawaida kina mama wengi katika mkoa wetu wa Njombe, majimbo yote wamejitambua. Nataka niwatie moyo akina mama wenzangu. Kwanza tunachoshukuru kwamba Aliye pale juu ni mwanamke mwenzetu. Kwa hivi sisi kama Chadema akina mama tunataka tushikamane, na ninawahimiza akina mama wote kwa pamoja na wale wenye kuogopa ogopa kwamba sisi akina mama tunaweza, na sisi akina mama kama Chadema tuna ujasiri wa kutosha wa kuweza kuleta maendeleo na kuweza kufanya siasa tena na kushika hata uongozi katika nafasi mbalimbali. Ingawaje mwaka 2020 wengi walikuwa wamerudi nyuma kutokana na namna uchaguzi ulivyokwenda, kwa sababu akina mama wengi sana walijitokeza na kugombea nafasi mbalimbali za udiwani, za ubunge, lakini kutokana na kwamba kulitokea hayo yaliyotokea, akina mama wakawa wamerudi nyuma. Lakini sasa ninawahimiza akina mama, na akina mama wengi katika kuwatembelea tembelea nimeona wamepata tena moyo, na hasa baada ya kubadili utawala. Kwa hivi naomba sana akina mama wote kwa ujumla tushikamane na tusikate tamaa na tusiogope juu ya swala la siasa za upinzani. Mimi binafsi kwa kweli tunalo kubwa sana la kujivunia. Kwanza ni kwa mara ya kwanza mkoa wetu wa Njombe umempeleka bungeni mbunge wa viti maalum kupitia chama chetu. Hiyo ni fanikio kubwa sana. Lakini mbunge huyu ameweza kuisukuma serikali katika mambo mbalimbali. Na hata mkuu wa mkoa huyu ni shahidi kwamba aliweza kuongelea juu ya stendi, juu ya hospitali ya mkoa, juu ya barabara zinazounganisha mkoa wa Njombe na wilaya zake, juu ya soko. Na mara kwa mara mbunge huyu alikwenda kwa mawaziri na kuongea nao, na wakaja mpaka Njombe kufuatilia masuala haya. Na kuna kipindi walisema mbunge huyu aandike matatizo yote ya Njombe, akaandika kaorodhesha yote, wakaja mpaka hapa na kuanza kufuatilia, na hatimaye baadaye hata rais mwenyewe alikuja. Kwa hivi tuna la kujivunia kubwa sana kwa sisi wanachadema, baraza la wanawake, kwamba tulimpeleka mbunge ambaye ameweza kusukuma gurudumu la maendeleo, ameweza kusukuma kule bungeni kuhakikisha mambo yanafanyika hapa Njombe. Na mwenyewe mwandishi wa habari ni shahidi, kumekuwa kuna wabunge wa chama kimoja wa CCM miaka mingi huko nyuma, yalifanyika yaliyofanyika sasa. Na mtu mwingine anasema kwamba kwa sababu Magufuli, ukienda kwa Ndugai huwezi kulinganisha na Njombe, lakini yule ni speaker, angeweza kafanya mambo mengi sana kule, kama ni swala tu la kuwa mbunge wa CCM kwamba yeye ndio amefanya mambo. Kwa hivi kuwa na mbunge wa viti maalum kupitia Chadema katika mkoa wetu wa Njombe kumeweza kutuletea maendeleo.